Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa tawi la Kwale kimewataka washirika wengi kuungana nao kwa upanzi wa miti katika ardhi yake ya zaidi ya ekari 50 kama njia moja ya kuongeza idadi ya miti nchini. Akizungumza kwenye zoezi la upanzi wa miti katika tawi la Kwale, mkurugenzi wa tawi hilo Banafa Ali amesema chuo hicho kina nafasi ya kutosha inayohitaji kupandwa miti hususan msimu huu wa mvua. Zaidi ya miti 700 ilipandwa kwenye shughuli hiyo iliyotekelezwa na wanachama wa Diani Walkers kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu, kampuni ya madini ya Base Titanium na serikali ya kaunti ya Kwale.
Tumepanda zaidi ya miti 700 kwa ile hali ya ku improve the environment na ili tushirikiane pia na mashule zetu za hapa wilaya ya Kwale.
So we look forward for another event where we are trying to call upon the county government to come and assist us for more planting. We have almost 50 acres so far in this campus. We can do more planting and improve our environmental. You can see for yourself the place looks green.
And I'm very happy at least nimepanda a tree. I've never planted one. So tumepanda according to our age. Like mtu anaweza panda like mbili to stand for the second floor. Mwingine anapanda tatu, third floor, hivyo hivyo, but mimi nimepanda four. Fourth floor.
And coming here to plant trees, actually planting trees was one of things that I've always wanted to do. Na leo vile nimeachieve, I'm really happy.
We are trying to make it a positive initiative that anybody in this world, wherever he is, around your homes, please, I will ask you on behalf of other environmentalists around the world, let us make sure we plant trees to safeguard the interests of our ecosystem.